Kwa aina ya sajili ambazo nazifanya nikireflect na kile ambacho Yanga wanacho na wanachokifanya, sioni Simba ikienda kutikisa kama sio kuondoa ufalme wa Yanga, kwa sababu Yanga wanachokifanya misimu yote ambayo wamekuwa wakifanya vizuri, kwenye kila msimu wamekuwa wanaongeza kitu. Yaani sio timu ambayo ilitengeneza timu bora alafu ikaridhika ikaamua kustaki. Unaweza kuangalia ile changes ambayo wanaifanya Errors kuanzia msimu wa Nabi, kwenye kila msimu kina kitu kinaongezeka, unaona? Walikuwa na kina wale wakina Bangala, tulikuwa tunaona wakina Juma Shabani, wakaja wakabadilisha, wakaingia watu kama wakina Azizi, wakina Aucho, wakaingia wakina Azizi, wameingia wakina Pacome, leo wanaingia wachezaji wengine wakina Dumbi hawa, wakina Kouma na wengine. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo ile grafu yake unaiona ikipanda kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo lakini kiwaangalia Simba tokea wa Yanga ameingia kwenye ufalme wao, wamekuwa wakistruggle kila msimu kubadilisha vikosi. Yaani wamekuwa wanasajili wachezaji wengi na wanaacha wengi kwa mpigo. Lakini wakiwa wanaacha, yani wanakuja wanaiacha timu ikiwa bado hawajapata ile backbone ya timu. Yaani unaweza ukafanya changes kwenye timu, lakini ile mfumo, ile system, ule mzizi wa timu imili unakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia mfano timu ambayo ilikuwa mwaka jana almost 60% haipo. Unanielewa sijui, 60% timu haipo, kwa maana kwamba Mohamed Hussein haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Chemaloni haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Nguma haipo kwenye timu. Unaona? Na watu ambao walikuwa wanapanga pangua kwenye kikosi walikuwa wanaanza. Kwa hiyo ninachokiona bado wamekuwa wakistruggle kuanza kupata starting point ya kwenda kujazilia nyama kwenye kile kitu ambacho walikuwa nacho. Ukiangalia upande wa kushoto ameondoka Maduseni, ameondoka na beki mwingine nafikiri Nauma naye ameondoka. Kwa hiyo siwaoni kama wakitafuta mwendelezo, lakini naona ni timu ambayo inatafuta mwanzo. Yaani kuna kutengeneza mwanzo na kutafuta mwendelezo. Wenzao Yanga wanatafuta mwendelezo. Yaani leo hii wanatamani pengine wafike hatua makundi katika msimu huu, wafike robo finali, wafike nusu finali.
Wawe na consistency.
Ile mwendelezo kile kitu ambacho wanacho. Yaani uwezi ukawa hiyo Yanga angeweza hata sajili mchezaji yoyote, lakini bado angeweza kupambana, angeingia makundi kwa timu ambayo wako nayo. Yaani ukitoa hawa kina Kante, ukitoa nani, ukiwatoa hawa, yaani hao unakuja kuwaona ni kama ni sababu ya kutaka kwenda beyond ya robo finali. Lakini timu ya wenyewe tu ya kufika makundi robo finali wanayo ya msimu uliopita. Sasa hiyo kitu ndio kinafanya utofauti kati ya Yanga na timu hizi nyingine. Lakini Simba ni kama vile wanapambana kwenye kuanza. Kwa hiyo siwaoni wakienda kuwa wapinzani wa Yanga. Si tu kwamba hawajasajili vizuri, lakini hata kama wangesajili vizuri, baki ingewalazimu wasajili wachezaji wengi. Sasa mpaka kuja kutengeneza timu sio kitu ambacho inaweza kachukua pengine msimu mmoja. Leo Yanga tunaiona hii, manake ni misimu mingi walikuwa wanapambana. Hii misimu ambayo yote Simba alikuwa anachukua bingwa mara nne mfululizo, wao walikuwa wanapambana kutafuta timu ambayo itawafanya baadaye ije kusimama.
Unadhani utofauti wa Simba wa mwaka jana na pengine na sajili hizo wanazozifanya, kuna kitu gani labda unaweza ukaenda kukirekebisha ili waweze kwenda kucompete na Young Africans? Kwa sababu kama ni back to back, msimu wa mwaka jana wamepoteza zaidi ya almost karibia mara tatu mfululizo. Walicheza kwenye ngao ya Hisani wakafungwa, wakaondoka pia vile vile wakarudi kwenye ligi kuu nyumbani na ugenini. Simba pia wamefungwa, yani wamekuwa ni kama wateja kwa Young Africans.
Kinachowasumbua Simba ni subra. Yaani wanataka wakati wanatengeneza huku wapate. Yaani wanataka huku leo unalima, leo hii unavuna, kitu ambacho hakiwezekana. Kwa hiyo lazima waweze kujiondolea pressure kwamba hawa Yanga hapo kwenye ubora, sisi turudi chini tutengeneze timu, tutawakuta tu pale juu, sababu hakuna timu ambayo ilikaa kwenye piki kwa muda dunia, hakuna. Barcelona walipiki wakapotea, kaja Madrid akapiki. Ni kawaida ya mpira. Yaani huwezi ukawa umepiki tu miaka yote kaa ni wewe tu pale. Itaenda itafika tu hatua system ita collapse. Leo angalia Man City, hakuna ambaye tegemea wangekuwa katika msimu vita vile yani. Lakini ikafika hatua wamekosa kila kitu. Lakini timu ambayo ilikuwa ina nyota wakubwa, ina wachezaji walimu wazuri. Kwa hiyo wao ambacho wanataka kufanya, nafikiri ambacho kinachokosekana, ile pressure ya Yanga ndio inawapa wao matatizo. Kwamba wanaingia wakiwa na mentality ya kutaka kutengeneza timu, lakini wakishaingia wakishinda mechi ya kwanza ya pili, wanaaminisha watu wao, sisi tuko bora kuliko Yanga, tunachukua ubingwa, tunachukua kila kitu. Hasa ile pressure inakuwa kubwa tofauti na uhalisia ambao wanao. Wanakuja wanapotea. Kwa hiyo nafikiri wao wangeingia wakiwa hawana pressure, kwamba sisi twendeni tukatengeneze timu, tuwape muda wachezaji, tuchukue misimu miwili mpaka misimu mitatu kuja kuwa na timu ya competition, sio kwenye ligi tu, hata michuano ya klabu bingwa. Kwa sababu naamini Simba hata kama isipokuwa bora, Bado huwezi kumtoa kwa tatu bora ya mpira wetu kwa sababu ana fan base kubwa, ni timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina ambition kubwa. Kwa hiyo hata ukiwa mchezaji wa kawaida tu bado unaweza kupatia kitu. Kumbuka Yanga wakati Simba anatamba, misimu karibia yote Yanga alikuwa meza wa pili. Wakati alikuwa hana ubora kumpea hata na Azam. Kwa sababu ni timu kubwa, hata ukimchukua mtu wa kawaida akija pale anaweza akapambana kuliko mtu mwingine bora ambaye kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri wanakosa kitu. Pressure ya Yanga imekuwa ikiwazidia na kujikuta kila mwaka wakianza malengo mapya ili kutaka tu kushindana. Wanasahau kwamba uwezi ukashindana kwa muda mfupi kiasi kwa unless utumie pesa kubwa, na hata ukitoa pesa kubwa wakati mwingine ni kamari. PSG amesajili miaka yote kwa gharama kubwa, lakini amekuja kwenda kombe la Ulaya ni msimu ulioisha huu. Ndio kafanikiwa mara ya kwanza kuchukua kombe la Ulaya, lakini alikuwa anasajili nyota wengi sana, kwa sababu kuna kusajili nyota, kuna kuja kuwaletea utamaduni na kuwatengenezea kile mafanikio, ni vitu viwili tofauti.
Dominic, wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakihusishwa na kwenda kumsajili ama kuipata saini ya mchezaji Faisal Salum Abdallah Feitoto. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukiandika kwa kupitia Instagram page zako na kusema ya kwamba dili la Faisal na Simba limeota mbawa. Faisal ataendelea kusalia ndani viunga vya Azam Complex. Na inasemekana tayari kijana amekwisha kulamba mwingine wino mwingine kwa kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Azam Complex Chamazi pale. Simba wamefeli wapi haswa kupata kiu waliokuwa wakiitamani? Kila mwana Simba ulikuwa ukimuuliza swali lake na jibu lake anakuambia sisi tunataka kumuona namba 6 Faisal Salum, namba Faisal Salum akitua ndani ya viungo vya Msimbazi. Ila leo hii ukiwauliza wanakuambia Faisal sio bora kuliko Maema ambaye huenda akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri nilizungumza na mimi waga nikizungumza nakuwa najua ninachokizungumza. Na nafikiri kabla sijalijibu hilo, wao itakiwa wamuulize mdhamini wao wa jezi. Siwezi kumtaja mimi jina. Aliwapatia zawadi kubwa mbili akiwa anaingia mkataba. Zawadi ya kwanza aliwaambia kwamba atawasajilia mchezaji yoyote ambaye wao wanamtaka mashabiki wa Simba, yani kama sio atakao watapiga kula au watapendekeza, yoyote atakayemtaka yeye anaweza kwenda kuwasajili na kuwapa zawadi wana Simba. Na within no time tukaona jina la Faisal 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 likitajwa, maana yake ndio ilikuwa ndio kura ya wana Simba wengi, na mimi nikawaambia hawezi kwenda Simba. Na niwaambia hawezi kwenda Simba si kwa sababu haipendi Simba au si vipi, niliangalia kutokana na aina ya mkataba ambao alikuwa ameusaini na Yanga, yani Yanga na Azam, mkataba ambao alikuwa ameingia, ile gharama ya pesa sikuona kama Simba ungekuwa naweza kuitoa kwa kipindi hiki ambacho wako nacho. Kwa hiyo nilitegemea kwa sababu mpata mdhamini huyu pengine angeweza kuja kuni clear, yani kuni prove wrong. Lakini mpaka leo naona Yanga mashabiki wakishakosa hiki wanaamini ambacho wanacho, yani wanapenda vitu vyao. Unaona? Hata kama wangemkosa Faisal alafu wangekuchukua wewe bado wangekuwa nao ni bora kuliko Faisal. Ni kawaida, lakini kimsingi imeshindikana. Lakini jambo la pili aliwaambia kwamba atawapatia basi la, nafikiri ni Eliza, yaani ambao ni la kisasa kabisa kama ambao wanatumia Real Madrid. Juzi hapo tukaona kuna baadhi ya picha mpaka saa hizi hatujaona, lakini pengine kwa sababu muda bado tunaweza tukaona. Kwa hizo zilikuwa ni ahadi mbili ambazo alikuwa amezungumza. Kwa hiyo ningependa kabla ya kuanza kumwangalia Maema, si Maema, wangedili na hizi ahadi mbili kwamba zimetimizika na kama bado kwa nini. Kwa hiyo nafikiri, lakini kwa uhalisia ilikuwa ni ngumu Simba kuweza kutoa kuanzia bilioni 3 kwenda kumchukua Faisal, ilikuwa sio kitu kirahisi hasa kwa mpira wetu, na sio tu kwa Simba. Nafikiri ni ngumu kuweza kuchukua gharama mchezaji mmoja, hapana. Kwa nafikiri wameshindwa kutokana na aina ya mkataba, lakini pia hawakuwa na nguvu ya kiuchumi kwa sasa ambayo ilikuwa inawafanya kuwa na guts za kuweza kumchukua, ingawaje walikuwa wamepewa ahadi ya kuweza kupewa kama zaidi mtoto ambao atakuwa anamhitaji.
Hivi tuangalie hapa kwenye statistics kidogo hapa. Tukimwangalia leo Faisal, lakini pia vile vile kwa muda mchache tu kwa kumtazama kwenye michuano ya CHAN huyu Maema ambaye anahusishwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni nani kwako nadhani ya kwamba ukiwa nao katika timu moja ni dhahiri shahiri utaondoka na huyu na mwingine ataanzia benchi?
Hiyo ndio shida ya Watanzania sasa. Yaani mtu amecheza mechi mbili tu za chani tayari watu wanataka kuanza kumkombea na Faisal ambaye amethibitika katika misimu mingi ya ubora. Lakini huyu Maema hakuwa ni regular starter hata alikotokea. Alikuwa na majeraha mara kwa mara. Itoshe kusema tu, sawa, huwezi ukamkompea Maema, Maena si Maema na Faisal. Faisal ni level nyingine kabisa. Kwa sababu Faisal alikuwa anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Huo ni shahidi. Lakini leo hii Maema wanamtoa kwa mkopo Mamelodi Sundowns. Sasa kwa nini useme wanalingana watu? Yaani ndio akili ambayo ya kawaida tu.
Pesa ilikuwa inatakiwa na Mamelodi. Tuliona hata kipindi kile ambacho wacheza na Yanga. Unaona? Pesa alikuwa anamtaka Mamelodi. Hata kipindi kile hata Yanga alikuwa hajacheza kutokana na yale ugogoro wao na uongozi. Ameenda Azam, bado palikuwa pana hiyo deal wakimhitaji Mamelodi, Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji kwa nyakati tofauti tofauti. Orlando Pirates walikuwa wanamhitaji. Hajaweza kwenda. Huyu Maena, si Maema, leo hii anatolewa kwa mkopo na Mamelodi. Na anatolewa kwa mkopo sio Kaizer, sio Orlando. Anatolewa wapi? Simba. Afataka ukae uanze kwa compare. Are you serious? Sio sahihi.
Watu wanasema Maema ni bora zaidi.
Hiyo ni lazima kwa sababu mwingine si hayupo. Kama leo hii ambapo utawasikia watakwambia Mohamed Hussein sio beki mzuri. Kwa sababu haiko kwao. Ni tamaduni yani. Ambacho kipo Simba na Yanga ndio bora. Kikiwa sehemu nyingine hakiwezi kuwa. Kwa hiyo ni tamaduni ambazo tumejiwekea kwamba cha Simba ni kizuri, cha Yanga ni kizuri, kwa upande mwingine ni kibaya.
Kwa performance ambayo ameionyesha kocha Fadlu Davids, tumtarajie performance ile ile ambayo atakuja nayo kwa msimu huu, lihali ya kwamba msimu uliomalizika alifanikiwa kuifikisha Simba hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia vile vile na kuisaidia timu yake kushika nafasi ya pili ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kile alichokiachieve kwa muda wa mwaka mmoja, wana Simba watarajie hiki kwa jicho lako, kwa namna unavyoona sajili ambazo zinazoendelea ndani ya Simba Sports Club, na hii leo ametangazwa anashusha chuma majira ya saa 10.
Mafanikio ya mwalimu hayatokani tu na mbinu zake alizonazo. Yaani kuwa mwalimu mzuri pekee haitoshi kufanya timu ipate mafanikio. Timu kupata mafanikio ni muunganiko wa vitu vingi. Kuwa na benchi zuri la ufundi, kuwa na wachezaji wazuri, kuwa na uongozi ambao unaojali maslahi mapana ya klabu, lakini pia kuwa na mashabiki bora. Hivi vitu vyote vikiwa pamoja ndio timu inaweza kufanya vizuri. Unaweza ukawa una changamoto kwa sehemu moja, lakini nyingine zikiwa ziko vizuri bado utafanya vizuri. Kwa hiyo ili Simba kufanya vizuri sio tu issue ya Fadlu, ni pamoja pia na kumtafutia nishati au kutafutia wachezaji zile raw material au rasilimali ambazo anaweza akazitumia ili kuweza kuanikiza kile ambacho wanacho. Kwa sababu kuwa na mbinu bora ni kitu kimoja, lakini kupata mtu wa kwenda kutendea kazi hizo mbinu ni jambo lingine. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kusema kwamba atafanya vizuri vibaya, kwa sababu bado wachezaji wengi waliowasajili ndio wapo kambini, hatujawaona kwa upana wake, tuna vipande vipande tu. Pengine tukianza kuona mechi intensive zenye nguvu, mechi 3, 4, 5, ndio nitakuwa na nafasi ya kuweza kujua kwamba je, timu hii ni bora kuliko ya msimu uliopita au wameweza kudrop. Kwa sababu mimi kwa maoni yangu hata timu ya msimu uliopita ilikuwa sio bora kama ya msimu uliopita. Kwa hiyo mimi binafsi hii Simba ambayo imeingia fainali haikuwa bora kama Simba kina Saido. Mimi kwa mtazamo wangu mimi Dominic Salamba kwamba haikuwa bora, ila kina Saido ilikuwa ni bora. Kwa hiyo niona Simba ilipungua ubora. Sasa unaweza kaniambia mbona ile haikufika fainali? Sasa hiko ni kitu kingine cha kuweza kuanalyze data ambako tunakuwa tuna quantitative na qualitative. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni somo lingine kubwa kwamba unaweza kuwa na timu ya kawaida lakini bado ukapata mafanikio, kama ambavyo Leicester alichukua ubingwa wa Uingereza lakini haina maana kwamba alikuwa ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa binafsi mimi nataka niangalie mechi 5 6 ndio naweza nikajua kwamba anaongeza kitu au anaanza pale alipoishia.
Nikimaliza na hili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wengi wanadai na kusema ya kwamba sajili ambazo zinazofanywa ndani ya Simba ni zinamuhusisha bosi Mohamed Dewji pamoja na kocha Fadlu Davids. Pengine labda kwa hili linaweza likawasaidia wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kuachieve kile ambacho anachokitaka mashabiki wao pamoja na wanachama wao. Lihali kwa msimu wa mwaka jana tumeshuhudia kama ulivyosema baadhi ya wachezaji wengi ambao walisajiliwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na Magori, ni kama wachezaji hao wamepigwa panga hivi kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2025.
Ishu ya kusajili tajiri na kusajili kocha ni kitu kizuri, kwa sababu mwalimu ndio mwenye maono, ndio ana mbinu, anajua anataka aende na staili gani. Lakini pia haitoshi, kwa sababu unaweza ukamwambia sajili lakini akawa amesajili chaguo la 4 la matamanio yake. Yaani kwenye ualimu wa mpira unakuwa una renki machaguo kwamba nataka namba 5. Namba 5 wangu namtaka mwenye sifa 1 2 3 4 5. Na unaweza hata ukasaiti kama ningepata kama fulani. Lakini ukaenda sokoni unakuta hizo labda ni bilioni 10. Wakasema basi nikimkosa fulani kuna huyu ana hiki na hiki na hiki ana bilioni 6, kuna bilioni 4, tumekosa hata huyo milioni 200 tumchukue. Kwa hiyo panakuwa pana machaguo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akasajili yeye lakini akawa Amesajili mapendekezo ya nne ya anachokitaka. Leo ukiangalia Everton, ukiangalia Birmingham City, timu nyingine, si wanasajili makocha. Lakini mbona hawachukui bingwa? Wanasajili kulingana na bajeti ya nini? Ya club. Ile kama ungemwambia yeye uchezi yake, angekwambia labda namtaka pengine De Bruyne, namtaka fulani. Klabu haina hiyo mandate. Kwa hiyo wanakubali bajeti yetu ni hapa. Watu wa kusajili hakikisha kwamba hawazidi milioni 200 kwa mfano. Mwisho hapo. Kwa hiyo tafuta yule namba 5 wako unayemtaka mwenye hizo skills kwenye level hii. Kwa hiyo kuna limitations. Kwa hiyo anaweza akasajili mwalimu lakini bado kisiwe kigezo cha kufanikiwa kwa sababu amesajili kulingana na bajeti yenu, sio kulingana na mahitaji yake.
Ni switch huko sasa nije huku kwa upande wa Young Africans.